Kulingana na takwimu za kitaifa, kufikia mwaka wa 2019, taifa la Kenya lilikuwa na uwezo wa kuwa na wafungwa 26,687 magerezani, ila idadi kamili iliyokuwa jela ni zaidi ya 56,000. Idadi hiyo inaendelea kuongezwa. Idadi kubwa ya wafungwa hawa huwa ni watu wasiojiweza na wanaotoka katika jamii zilizotelekezwa, wasio na uwezo wa kujitetea, kulipa mawakili ama pia kulipa faini wanapohukumiwa.
Diverse research shows that detentions and prisons in most African countries hold more than thrice their capacity. In others, more than half of the detainees are petty offenders.
Honorable Chief Justices.
Akihitimisha kikao cha tatu cha idara ya mahakama barani Afrika kilichojadili mchango wao katika utunzaji wa mazingira, Naibu Rais Rigathi Gachagua alitoa wito kwa majaji wakuu zaidi ya 26 kuzingatia kutoa hukumu zinazochangia uboreshaji wa mazingira moja kwa moja badala ya hukumu za kifungo kwa wale wasio na uwezo wa kulipa faini baada ya kupatikana na hatia za makosa madogo.
Most of these people are hustlers. In other words, they may not raise the fines. Instead of custodial sentences, I urge the judiciary to embrace environmental conservation sentence, as has been recommended in a host of criminal justice reports.
Katibu wa urekebishaji wa tabia Mary Muthoni ameitaka jamii kutafuta njia mbadala za kusuluhisha migogoro na mahakama kuzingatia vifungo mbadala katika juhudi za kupunguza msongamano magerezani. David Kagina, K24, Nairobi.